Bilionea wa Uingereza Hamish Harding, ambaye ni mmoja kati ya watu watano waliofariki baharini katika ajali ya chombo cha majini walichokuwa wakisafiria kwenda kutazama mabaki ya meli ya Titanic, alipanga kuja kupanda mlima Kilimanjaro akiambatana na familia yake pamoja na marafiki zake. David Smith, ambaye ni rafiki wa marehemu Harding, ameliambia shirika la utangazaji la Uingereza la Sky News kuwa Hamish mwenye umri wa miaka 58, ambaye alikuwa baba wa watoto wawili, alipanga kuja Tanzania kupanda mlima Kilimanjaro Julai mwaka huu, safari ambayo alikuwa na mpango nayo kwa muda mrefu lakini akashindwa kutokana na janga la corona. Afisa wa ulinzi wa pwani wamesema vipande vitano vikubwa vya chombo hicho vimepatikana huku mmoja waliofariki kwenye ajali hiyo akiwa ni Stockton Rush, mwanzilishi na afisa mkuu wa kampuni ya OceanGate inayomiliki chombo hicho. Hizi ni Kasi Updates, mimi Irene Munisi.